Kutokana na vyanzo vingi vya maji kuharibiwa na shughuli za kibinadamu, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS shamba la Wino kwa kushirikiana na wananchi wa halmashauri ya Madaba wameamua kupanda miti katika vyanzo vya maji ambavyo vipo katika halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoa wa Ruvuma, ambapo miti hiyo itasaidia kuondoa hali ya ukame ambao unaweza kuikumba halmashauri hiyo kutokana na wananchi wengi kukata miti ovyo na kulima karibu na vyanzo vya maji. Akiongea wakati zoezi la upandaji miti likiendelea katika vyanzo vya maji ambavyo vipo katika halmashauri ya Madaba mkoa wa Ruvuma, Glory Fortunatus ambaye ni mhifadhi mkuu wa shamba la misitu la Wino amesema uoto wa misitu katika vyanzo vya maji umeanza kupotea na ndio sababu za wao kama TFS ameamua kushirikiana na wananchi wa halmashauri ya Madaba kuanza kupanda miti katika vyanzo hivyo, na amesema TFS imeanzisha mpango wa kugawa miti kwa wananchi wa Madaba ili waweze kupanda miti katika maeneo yao na ikiwa ni sehemu ya kutoa elimu ya kutunza mazingira kwa jamii.
Hii imetupelekea kuupanda miti hii kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo kwenye maeneo ya vyanzo vya maji uoto wake umeanza kupotea au kutoweka. Kwa hiyo sisi kama wahifadhi wa misitu tumeona tuweke rai kwa wananchi kwa kuhifadhi mazingira kwa kuanzia kwenye vyanzo vya maji. Achilia mbali huwa tunatoa miche kwa ajili ya kupanda kwenye mashamba, miche ya mazao ya biashara. Lakini leo hii kama siku hii muhimu tumeona tupande miti katika chanzo cha maji ambayo tunajua maji ndio msingi wa uhai wa binadamu. Kwa hiyo tumeona tuanzie hapa tukiwaonesha wananchi umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji.
Katika kuhakikisha vyanzo vya maji vinalindwa na vinakuwa salama, hapa Pendo Daniel ambaye ni katibu tawala wa wilaya ya Songea ameagiza ziundwe kamati za uhifadhi wa vyanzo vya maji ambazo zitasaidia kubaini watu ambao wanaharibu vyanzo hivyo, na amesema mtu yoyote atakayekamatwa anafanya shughuli za kijamii katika vyanzo vya maji katika wilaya ya Songea, hatua kali dhidi yake itachukuliwa.
Ili tuweze kufanya zoezi liwe vizuri, nimetoa maagizo yafuatayo. Kwanza kabisa, katika hizi kata tatu nilizozisema, kata ya Mkongotema, kata ya Mtepa na kata ya Wino, moja kwa moja kuwe kuna kamati za uhifadhi vyanzo hivi. Kwa hiyo wanakamati wa mazingira ambao wanahifadhi vyanzo vya eneo hili la Banio wawe wanajibika kuangalia ni nani ameingia katika eneo la mto ambako tumechukua vibanio vyetu, anafanya shughuli za kibinadamu, na endapo watambaini, watamjua mtu analima au anafanya shughuli zote za kibinadamu katika eneo hili, hatua kali zichukuliwe.
Kwa upande wao wananchi wa halmashauri ya Madaba ambao wameshiriki zoezi la upandaji miti katika vyanzo vya maji wamesema uharibifu wa vyanzo hivyo ni mkubwa, lakini watahakikisha wanashirikiana na serikali katika kutunza na kulinda vyanzo hivyo.
Kwa kweli hali ya uharibifu wa vyanzo unaleta changamoto sana. Kwanza kuziba kwa intake mara kwa mara, kuja maji machafu, hiyo ndio inatuletea na gharama kubwa sana, hasa muda wa kifuku zinatuletea kutumia fedha nyingi kupitia uharibifu huu unaojitokeza.
Kumekuwa na tabia ya watu kulima katika vyanzo vya maji ambapo kama mnavyoona. Kwa hiyo juhudi ambazo zimefanyika ni kuwakataza watu kutolima katika karibu na chanzo cha maji cha mto huu Mgombezi. Hizo ndio juhudi ambazo tumezifanya.
Saa hizi tumeanza kuwaelimisha wananchi wetu kuwa kukata miti ni kosa kwanza, ni kosa, afu tunatengeneza ukame. Kwa hiyo wananchi saa hizi wameshaanza kufanya, wameshakubali kuwa kukata miti ovyo haifai.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Mimi ni Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.